Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah pale aliposema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wa rafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo tutapata kujifunza elimu ya njozi na kufasiri njozi, na leo tutaangalia njozi ya kuota kaburi. Mtu anaota kaburi usingizini, nini maana yake? Ni kipi kinachopelekea na tafsiri yake ni nini? Inajulisha nini? Lakini kipi cha kufanya baada ya kuwa umepata njozi hiyo ya kaburi? Inshallah, yarhamukallah, ambatana na mimi tuweze kuyaona makubwa kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla sijaanza kwa kuifasiri njozi hii ya kuota kaburi, kwanza nianze na maneno yake Allah tabaraka wa taala aliyoyasema katika Surat Safat aya ya 102 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Maneno haya anasema Mtume Ibrahim alayhi salam, anasema ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi naona katika njozi nimekuchinja. Fandhuri madha tara, embu fikiria basi, unaonaje, nikuchinje au nisikuchinje? Qala, mtoto naye akamwambia baba yake ambaye ni mzee Ibrahim, sema ya abati fi'ali ma tu'mar, anasema e baba yangu, fanya yote unayoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, kwamba utanikuta mimi ninakusubiri, mimi nipo tayari kwa kufanya hicho unachotaka kukifanya, mimi nitakuwa ni mwenye subira kwa hilo. Hii ni njozi ya Mtume Ibrahimu alayhi salam. Lakini ama njozi nyingine iliyothibiti katika kitabu chake La ilaha illa Allah ni ile inayopatikana katika Suratu Yusuf aya ya 4 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Maneno haya pia ni njozi ya Mtume Yusufu alayhi salam, akimwambia baba yake akisema, e baba yangu, mimi nimelala nimeota nyota 11 na mwezi na jua, vyote hivyo nimeviona vikinisujudia. Maneno haya mzee Yaqub alayhi salam alipoambiwa na mwanaye Yusuf, kwa sababu ni mjuzi wa ilmu na Mwenyezi Mungu amempa kipawa kikubwa, akajua mwanangu huyu anaenda kuwa mtu mkubwa katika maisha ya hapa ulimwenguni na kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akamuonya kuhusu njozi yake hiyo, akasema Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Asema, kijana wangu, usiwasimulie ndugu zako njozi yako hii, kwa sababu utakapowasimulia njozi hii watakufanyia vitimbi vya ajabu kabisa, vitimbi vikubwa. Na vitimbi hivyo vitatokana na nini? Vitatokana na sheitani. Kwa sababu kumbe katika njozi mtu unapobashiriwa mambo yaliyokuwa mazuri, mambo yatakayokupa kipato kikubwa, maisha yako yakawa mazuri, basi katika njozi yako hiyo jua ya kwamba na sheitani naye hakai mbali, atakuja kuharibu. Ndio maana mzee Yakubu akasema kwa maneno ambayo Allah tabaraka wa taala akatuletea ndani ya Qur'ani akasema, inna shaitana lil insani aduwwun mubin. Akamwambia mwanae Yusuf akasema, hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Hizi ni njozi ndugu zangu zilizothibiti katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia katika ahadith sunnatun nabii, katika sunna maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hadathana Ubada ibn Samma qal sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqad sa'altani an shay'in ma sa'alani anhu ahadu ghayruk hiya ar-ru'ya as-saliha yaraha ar-rajul au tara lahu. Hadithi iliyotoka kwa Samma anasema alimuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na aya hii. Aya yenyewe inasema hivi: wanayo bishara njema hapa duniani na kesho akhera wanayo bishara njema. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa Bwana Mtume alipoulizwa kuhusiana na aya hii, na kumbuka kwamba Bwana Mtume ndio mfasiri mkubwa kabisa wa Qur'ani, akasema laqad sa'altani an shay'in ma sa'alani anhu ahadun ghayruk, kwamba wewe Ubada umeniuliza jambo zuri kabisa, jambo ambalo hajapata kuniuliza mtu mwingine yoyote yule kabla yako wewe. Nayo hilo uliloniuliza kuhusiana aya hiyo, basi aya hiyo inachokielezea ndani yake maana yake ni njozi njema anazoziona mtu au mambo mengine yaliyokuwa mazuri mazuri mwanadamu akaweza kuyapata katika njozi zake. Ndiyo kusudio la Mwenyezi Mungu alilokusudia katika aya hiyo inayopatikana katika Suratu Yunus aya ya 64, Allah aliposema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Lakini pia ndugu yangu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akasema tena katika kuelezea njozi akasema, arruya thalatha faruya bushra min Allahi ta'ala wa ruya min ash-shaytan wa ruya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayara, kwamba njozi zipo aina tatu. Njozi ya kwanza, aina ya kwanza ni ile njozi ambayo ni bishara njema kutoka kwake la ilaha illa Allah, anakuletea wewe kuja kukupa bishara hizo. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wenye kupata bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ama njozi aina ya pili akasema ni njozi inayotoka kwa sheitani. Lakini pia njozi aina ya tatu ni njozi ambayo inamuelezea mwanadamu maisha yake halisi yanayoishi na namna gani mwenendo wake alionao. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia njozi zikathibiti pena kwa maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhahabati nubuwat wa baqiyatil mubasharat, kwamba utume umeondoka, kilichobakia hivi sasa ni mubasharati. Mubasharati kwa maana ya njozi. Kwa hiyo jitahidi sana kuzitunza njozi zako, jitahidi kuzihifadhi njozi zako, jitahidi kuzifuatilia njozi zako. Kuna mambo makubwa sana Mwenyezi Mungu anayoweza kuwa anakupa katika njozi zako na ukashindwa kuyafikia mafanikio yako kwa sababu tu wewe una tabia ya kudharau njozi zako. Na kwa wale wenye kupenda kusahau njozi zao, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hakuweza kuwasahau, akawaombea dua akasema, Allahumma bariki li ummati fi bukuriha, E Mwenyezi Mungu ubariki umati wangu pindi kunapopambazuka, aweze kuwa nakumbuka njozi zake na Akili yake iwe timamu kabisa kutokana na ile hali ya malazi yake mpaka ulivyoweza kumrejeshea wahai wako tena kwa mara nyingine. Ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo hii tutapata kuiona njozi ya kaburi, njozi ya mtu kuota kaburi. Wapo watu wanaota makaburini, wamelala makaburini, wamesinzia makaburini, sijui wamejenga makaburini, wamefanya vitu vya hatar hatar katika makaburi. Basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala leo tutaweza kuiona njozi hiyo ya kuota kaburi biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kama na wewe umepata kuota njozi ya kaburi, basi inshallah leo tunaelezea alqabru fil manami, kuota njozi ya kaburi unapokuwa usingizini biidhnillahi subhanahu wa subhana. Inshallah tunaanza kwa kusema kwa nukta ya kwanza, tunasema hivi: mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona kaburi usingizini mwake, basi njozi hiyo inajulisha kuwa hilo ni gereza, na unatahadharishwa sana kujilinda kwa Allah usijeingia gerezani. Pia kuota njozi ya kaburi pia maana yake unapoliona kaburi usingizini, maana yake inajulisha safari ya mbali, au inajulisha kwako wewe ni uoga, au inajulisha kwako wewe kuoa au kuolewa. Itategemea tu ile njozi ya kaburi ulipoiota, kuna muendelezo gani wa nukta gani zilizoendelea mbele, au huku nyuma kabla ya kuliona kaburi usingizini mwako, nyuma yake kulikuwa na nukta gani zilizokwisha anza. Ndipo unaweza kupata tafsiri kamili namna gani ilivyo. Lakini kwa ufupi tu, kaburi kama kaburi maana yake ni hilo. Lakini pia ama nukta ya pili ya kuota njozi ya kaburi, tunasema mtu anapolala kisha akaota usingizini mwake jeneza, basi njozi hiyo inajulisha kuwa hayo ni mashetani ya makaburi. Akaota jeneza usingizini, jeneza lile linapelekwa kaburini na mtu akaenda kuzikwa, basi na makaburi hayo ukayaona, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hayo ni mashetani ya makaburini yanayokusumbua. Pia majini, mashetani ya ukoo pia yanakusumbua. Hiyo ni nukta ya pili ya kuota njozi ya mashaitani unapokuwa katika usingizi wako, kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah tutaenda kuiondosha kwa uwezo wake subhana. Lakini pia mtu, nukta ya tatu, mtu anapolala kisha akaota usingizini mwake kuwa anakaa kaburini, yani yeye ameota amekaa kaburini, edha liwe kaburi lililojengewa au kujengewa halijajengewa, lakini umekaa pale kaburini, basi njozi yako hiyo inakujua hali ya kuwa ukiwa bado hai, yani upo kaburini lakini hali ya kuwa upo hai, yani mle ndani ya kaburi na wala sio nje ya kaburi, ndani ya kaburi ndio umekaa, yani watu wameshazika, lakini wewe ukajiona uko ndani ya lile kaburi, ndipo makazi yako unapokaa mule, basi njozi yako hiyo inakujulisha kwamba utafungwa. Njozi yako inakwambia utafungwa. Kwa hivyo hapo panahitajika dua kubwa kabisa kuweza kuondosha balaa hili na zito hili ambalo unaloelezwa kwamba na kutahadharishwa kwamba huko unakoelekea unaelekea kwenda kufungwa. Kwa hivyo kwa kadari yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, zipo dua maalum za kuweza kuondosha tatizo hili kwa huruma yake Subhanahu wa Subhana. Lakini pia tunasema mtu ambaye atakayelala kisha akaota usingizini mwake kuwa anajenga kaburi, unaona unajenga kaburi, unajengea kwa pembeni na kuliweka katika mazingira ya kikaburi vile, basi njozi yako inakujulisha ya kwamba hayo ni mashaitani ya makaburi na mizimu unayoishi nayo ndani ya nyumba yako. Maana yake unabashiriwa hayo ni mashaitani ya kiasili na mashaitani ya makaburini unaoishi nayo ndani kwako. Tayari nyumba yako imeshavamiwa, tayari nyumba yako ina mashaitani, tayari kama ni wewe ni mpangaji chumbani kwako kuna mashaitani ya makaburini, mashaitani ya mizimu. Kinachotakiwa uweze kumwomba Mwenyezi Mungu paweze kufanyika dua kubwa kabisa inayoendana sambamba na njozi hii uliyoweza kuiota. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuepusha na mabalaa yote yatakayoweza kupata baada ya wageni hao wabaya walioweza kuingia ndani ya nyumba yako kwa huruma yake Subhanahu wa Ta'ala.
Ama nukta ya tano ya kuota njozi ya kaburi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia kaburini, kaingia kaburini pasina kuliona jeneza, kaingia kaburini pasina kuliona jeneza, yani umejikuta tu umeingia tu kaburini, hakuna jeneza, hukubebwa kwenye jeneza wala nini, basi maana yake unajulishwa kwamba utanunua nyumba nzuri iliyokwisha malizwa matengenezo yake. Yani hii ni njozi nzuri, yani utajikuta utakuja kupata kheri ya Allah tabaraka wa taala itakakupelekea kununua nyumba nzuri kabisa mpya iliyomalizwa finishing yote, na ukaenda kuanzisha maisha katika nyumba yako hiyo. Mwenyezi Mungu ajalie njozi yako iwe ni ya kheri zaidi kama jinsi ilivyokuwa ni kheri kwako. Ama nukta ya sita ya kuota kaburi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba kaburi hali ya kuwa wewe mchimbaji ni mtu ambaye hujapata kuoa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: utaoa mwanamke mwenye vitimbi na mwenye hila sana katika maisha yako, na ndoa itakutesa sana ndani yake. Mwenyezi Mungu akunusuru na balaa hilo kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nukta ya saba ya kuota njozi ya kaburi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kasimama kaburini, basi njozi inajulisha kuwa una madhambi mengi, tubia kwa Mola wako. Wapo watu wanapenda sana kusimama makaburini. Sasa inakuja automatical katika njozi yako, wewe umesimama makaburini, pengine ulikuwa umeenda kuzika, lakini wakati pale ulipokuwa umesimama upo juu ya kaburi la mtu ndio umesimamia, basi wewe unaambiwa kwamba una madhambi mengi sana, tubia kwa Mola wako. Na huu ni ukumbusho na dhikra kwa Allah tabaraka wa taala. Anakupenda sana ndugu yangu wewe ambaye utakayeweza kuota njozi hii, basi rejea kwa la ilaha illallah kabla na wewe umauti haujakufika. Ama njozi nukta ya nane ya kuota kaburi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kachimba kaburi pasina kuwa na mizozano ndani yake. Yani wakati unachimba ile kaburi hakuna mizozano kwamba kuna watu wanataka hapa unapochimba kaburi hili asije kazikwa hapa, mwenyewe alisema sijui akazikwe wapi huko, wala ardhi ile mnaochimba kaburi haina mizozo, yani kwamba mbona mmeenda kuchimba kaburi kwenye eneo la mtu fulani, hakuna mizozano yoyote. Ukajiona unachimba kaburi hali ya kuwa hakuna mizozano, basi njozi hiyo inajulisha ya kwamba hiyo ndiyo nyumba yako ya akhera. Hiyo ndiyo nyumba yako ya akhera. Ukiota hivyo, basi hiyo ndiyo nyumba yako ya akhera, na Mwenyezi Mungu akujalie kheri, kwa sababu utaenda ukiwa safi, ukiwa vizuri, una radhi zake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia hata watakaobakia nyuma kutakuwa hakuna mizozano na kadhalika, na kaburi lako utastarehe vizuri, na Mwenyezi Mungu akujalie kheri na fanaka tele kwa bishara hiyo anakubashiria. Zidisha tu ibada na kumdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala. Ama nukta ya tisa ya kuota kaburi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba kaburi pasina kuwa na mizozo ndani yake, kisha akajiona kuwa yeye mwenyewe ndiyo kaingia au kaingizwa kwenye kaburi hilo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: umekaribia muda wako wa ajali yako. Maana yake umekaribia muda wako wa ajali yako. Kwa hivyo jitahidi sana kumkaribia Allah tabaraka wa taala. Ama nukta ya 10 ya kuota njozi ya kaburi katika usingizi wako, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kanunua kaburi na hukuweza kuingia katika kaburi hilo ulilolinunua, basi njozi yako inakujulisha ya kwamba utamiliki faraja ya mwanamke, utamiliki farj ya mwanamke kwa ndoa, na utamnunua au utamnunua kijakazi, yani mfanyakazi katika maisha yako pale nyumbani utakuwa na mfanyakazi wako, lakini pia utapata mwanamke mzuri mwenye farji nzuri na kadhalika, hali ambayo itakufanya wewe upate stiraha nzuri kabisa. Lakini pia tunasema nukta ya 11, mtu kuota njozi ya kaburi. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anafukua kaburi, basi Anafukua kaburi kwa katikati ya lile kaburi, akawa analifukua lile kaburi ndani ya njozi, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa una umri mrefu sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie umri wako, lakini uwe ni umri wenye kheri na wewe. Lakini pia mtu, nukta ya 12 ya mtu kuota jeneza, kuota kaburi. Mtu kuota kaburi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa analitembelea kaburi, anatembelea kaburi au anatembelea makaburi, kama wale wanaopenda kutoka, anasema anaenda kusafisha makaburini au anaenda kutembelea makaburi na kadhalika, ziaratul quburi kama hivyo. Katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna ile ziaratul qubur, kutembelea makaburi. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, maana yake utaenda kuwatembelea wafungwa. Utapata kwenda kuwatembelea wafungwa huko magerezani, ndio maana yake. Lakini pia tunasema mtu atakayelala, nukta ya 13 hiyo ya kuota kaburi, mtu atakayelala kisha akaota kuwa mvua inanyesha kwenye makaburi, akaona mahala makaburi yalipo ndipo mvua inanyesha, au yeye mwenyewe yupo kaburini halafu pale kwenye makaburi mvua ikiwa inanyesha kwenye hayo makaburi, basi njozi inakujulisha kwamba unabashiriwa kuwa utapata neema kubwa sana maishani mwako. Unabashiriwa utapata maisha mazuri na neema kubwa sana katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu akuongoze na akufanikishie. Sasa hapa penye manufaa na penye ishara ya kupata mafanikio, kumbuka sheitani naye hakai mbali, anaweza kuja kuharibu mafanikio yako hayo na bishara hiyo uliyobashiriwa, kama jinsi alivyoanza kwa Nabii Yusufu alayhi salam. Kinachotakiwa ufanye dua kumwomba Subhanahu wa Ta'ala neema hiyo ipatikane na tukio hilo liweze kutokea, tariku hiyo iweze kutokea. Lakini pia tunasema nukta ya 14 ya mtu kuota njozi ya kaburi. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anajenga kaburi, basi njozi inakujulisha kuwa utaoa au utaolewa, utaoa au utaolewa. Ama njozi ya 15 au nukta ya 15 ya kuota kaburi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kayafanya makaburi ndiyo nyumbani kwake. Mtu umelala ukaota kwamba wewe makaburini ndio nyumbani kwako, katika ile makaburi umejenga kibanda kako, umejenga, lakini ndani ya makaburi pale pale, basi njozi hiyo inakujulisha unakumbuka sana umauti. Yani wewe unakumbuka sana umauti. Maana yake ni kwamba wewe umefanya makaburi kuwa ni dhikiri, ni ukumbusho kwako wewe kumrejea la ilaha illa Allah. Na ndivyo kwa Bwana Mtume, katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba tuufanye kifo kwamba ndio dhikiri, ukumbusho kuweza kurejea kwa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ama njozi ya 16 ya kuota kaburi na kaburi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kazikwa kaburini hali ya kuwa hajafa. La, wewe unajiota tu unazikwa, watu wanakupeleka la ilaha illallah, la ilaha illallah, wanakuambia leta udongo, leta udongo, mwagia hapa, mwagia, leta kokoto, leta kokoto, weka hapa, sijui la, hali ya kuwa wewe ukiwa uko hai kabisa. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapatwa na mitihani mikubwa sana, au utapata dhiki kubwa sana, au utafungwa gerezani. Mwenyezi Mungu akunusuru sana kutokana na njozi hiyo. Cha msingi ni kumwomba Allah tabaraka wa taala zifanyike dua za kuweza kuondosha balaa hili. Wengi tunakuwa tunadharau na hatimaye mbele ya safari tunakuja kukutana na bishara zile zile ambazo Allah tabaraka wa taala alizokuja kutuhofisha. Ndugu yangu, mimi nipende leo niishie hapa katika nukta hii ya 16 ya njozi ya kuota kaburi. Inshallah tutakuja kukutana siku nyingine kwa mara nyingine tena, ili tuweze kuona makubwa yanayoenda kujiri katika njozi zetu, mafanikio yetu. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani. Waweza kunitafuta kwa namba ya 0685496336, au unaweza kunipigia moja kwa moja na tukaongea kwa namba ya 0713439891. Na kwa wale wenye kutumia zile WhatsApp, simu mparato zile, tunasema utaweza kunitafuta kwenye WhatsApp kwa namba 0758 67 85 52, au kwa namba ya 0765 89 30 20. Nikuage na nikutakie kheri na manufaa tele. Ni mimi wako Khamisi Suleimani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.